Samia, Kabeho, Lichije. Nashukuru sana. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na utulivu katika mkutano huu wa leo. Pia nipende kushukuru meza kuu kwa kunipa nafasi walau ya kuzungumza kidogo. CCM oye! Awali ya yote napenda kuwashukuru baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu na wadada zangu kwa kuniamini na kunipa kula za kishindo siku ile ya mtanange pale ukumbini. Pia nipende kuwatoa hofu kwa wote wanaozungumza vimaneno maneno. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni kijana wenu, na kwa bahati nzuri au mbaya nimezaliwa hapa hapa Igunga, nimekulia hapa hapa Igunga, maisha yangu nayatafutia hapa hapa Igunga. Hivyo basi mambo mengi sana nayajua, kero za wanaigunga nazijua, najua kila kitu. Kwa bahati nzuri au mbaya, waliohudhuria siku ile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupatia ilani. Kwa hiyo mambo yote yapo humu, hakuna siasa za porojo katika chama chetu cha Mapinduzi. Mambo yote yapo humu, tutayasimamia. CCM oye! Nipende kuomba baba zangu, mama zangu na vijana wenzangu, ifikapo tarehe 29 kuna mafiga matatu. Uongo kweli? Bila shaka mama zangu mnatambua, figa moja haliwezi kuivisha nini? Mafiga mawili hayawezi kuivisha nini? Je, mafiga matatu yanafanya nini? Hivyo basi nipende kuwaomba Oktoba tiki ziwe ngapi? Mama Samia, Charles Henry Kabeho na mimi mtoto wenu. Asanteni sana.
CCM oye! Hapo vipi? Mmeuona moto, nimeuwasha moto unaanza kumeremeta hivi. Igunga mpo? Msiwe na wasiwasi. Igunga ni ya watu wazima. Igunga ni watu wenye akili timamu, sio wahuni. Igunga tutafanya kazi vizuri, hakuna cha kelele, hakuna kusukumana, hakuna kunyoshiana mikono. CCM oye! Uchaguzi.
Kwa mara ya pili na kuongoza nyie wana CCM na mlio na wananchi, nendeni katuleteni Kabeho. Kwa kweli nikashinda wakati ule, haikuwa bahati, akapata bahati mdogo wangu Nicholas Ngassa, nikasaidia kampeni, tukazunguka naye, na mimi nilikaa kwenye viti vile pale na kamati ya siasa, vile viti pale mimi nilikaa kumsindikiza nani? Mdogo wangu Nicholas Ngassa, na amefanya kazi nzuri ya usimamizi wa miradi ya serikali. CCM ina mpango wa kupokezana vijiti. Mwaka 2020 aliyekuwa na nguvu ya kufanya kazi hiyo CCM ilimwona nani? Mheshimiwa Nicholas Ngassa. Mwaka 2025 ameonekana ndugu yenu Henry Charles Kabeho ndio mwenye mapafu makubwa zaidi ya kukimbiza nini? Maendeleo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, chama chetu kimetulia, kina uwezo mkubwa wa kuchambua vikao tofauti tofauti, vikanileta mimi, vikamleta Richard Lubeleje, vikaleta dada zetu pale Majembe kabisa. Na waombeni tuungane. Mimi wa timu yote ya Ngassa, timu ya Machia, Dr. Kafumu, Jennifer Tikombe, Salehe Ziota, Mzee Bugota, wote ni timu zangu mimi kuanzia nimeteuliwa. CCM oye! Msikae kwa unyonge mkisema hamna mtu. Mtu mnaye, mnaye mbunge wa CCM ataenda na nyie sawa sawa. Kwanza mimi sikumbuki nani amenipigia, kwa sababu sijui aliyenipigia na ambaye hajanipigia kura, wote mimi ni wangu.
Na wananchi wote nitawatumikia kwa moyo huu mmoja. Mtu asijishuku akafikiri vipi, mimi sijui aliyenipigia kura, sijui ambaye hajanipigia. Wote ni ndugu zangu. Nyumbani kwangu pako wazi, mtaa wa Kamando, na nyumba nyingine huko chini huku Mbagala B, na nyumba mbili Igunga za kwangu mimi. Sawa? Bado ofisi nikipata nafasi hii itakuwa wazi, mtakuja kusema shida zenu na kutoa ushauri, na ofisi ya chama kwa mwenyekiti na katibu wetu na kamati ya siasa ziko wazi, mtaenda kusema jamani, kuna kitu fulani tunataka tufanye, bunge hatujampata, lakini mimi mtanipata, haitafika mpaka kunishtaki. Nyie ndio mabosi wangu, nyie ndio mmeniajiri mimi. Nikikaa kwenye kazi hiyo nitafanya kazi zenu. Naomba kura kwa mama yetu, Mama Samia, mama anayejitoa sana kwenu, halali, anafanya kazi zenu muda wote. Wangapi watampa kura Mama Samia? Wangapi wanampa kura Mama Samia? Wangapi watampa kura Henry Charles Kabeho? Wangapi watampa kura Mheshimiwa diwani wetu mtarajiwa Richard Lubeleje? Oktoba.
Kwa jina mimi naitwa Gamali Hemedi Makona, ni katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Igunga.
Lakini ikishaisha hilo swala, magenge mwisho.
Tuko hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ndani ya kata hii ya Igunga. Hii ni desturi ya Chama cha Mapinduzi, kila baada ya miaka 5 tumekuwa na desturi ya kurudi kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa tena ya kuweza kuwatumikia.
Na ndani ya wabunge walioko hapa kuna wengine wapo hapa hapa, Mungu amewapanga.
Sasa baada ya mchakato wote kukamilika ndani ya chama, leo kata hii inazindua rasmi hapa kampeni zake kuwaomba ridhaa wa Tanzania na wana CCM waweze kutuamini tena kwa kipindi cha miaka 5 ili tuweze kuwatumikia.
Mtoto wa ambaye alikuwa anajieleza naye vizuri, lakini katika wabunge wote waliokuwa wanaomba, aliyeshusha neema aliyekuwa anatakiwa mbunge ni mmoja tu,
Kazi nyingi zimefanyika za maendeleo ndani ya wilaya yetu, hususan kata hii ya Igunga.
ndiye huyu
Kwa hiyo hapa leo wako wagombea ubunge, wako wagombea udiwani ambao wanainadi ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa kwa wananchi ili watuamini tena, na kwa hali inavyoonekana CCM mitano tena, kuanzia Mama Samia, mbunge wetu aliyeteuliwa ndugu Kabeho na diwani wa kata ya Igunga ndugu Richard Lubeleje.
Nataka ulilolisema na uhakika wa Mungu, nenda kafanye kazi kuletea maendeleo. Sisi hapa tukwambie tutengenezee hapa.
Kwa hiyo sisi CCM tumekamilika na tuna imani kwa sura tunazoziona hapa, wananchi bado wanaiamini CCM miaka dahari na dahari, hakuna kama CCM.
Wakuja kujitengeneza nenda kachape kazi.
Asante.
Kwa majina anaitwa Kimari Filipo Busagara, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga na mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya Igunga. Leo tarehe 14 mwezi wa 9 tuko katika eneo hili la mji wa Igunga. Tumefungua na tumezindua kampeni ya mgombea ubunge wa jimbo la Igunga ambaye ni Mheshimiwa Charles Henry Kabeho na Mheshimiwa diwani mtarajiwa anayetokana na Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Richard Lubeleje.
Haya, wabunge njoni hapa, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa diwani wote njoni hapa.
Mimi nizungumzie tu kwa hawa wagombea, kwa kweli ni wagombea ambao Chama cha Mapinduzi kimewapendekeza na kuwateua. Ni wagombea ambao wanaweza wakaenda kuisimamia na
Ndugu zangu wana Igunga,
kuisimamia serikali katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi 2025 30.
nimesimama mahali hapa kuwaombea waheshimiwa wagombea. Tutaanza na mama yetu Samia, mpe kura kutosha.
Ndugu wananchi, mtakumbuka mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 huu Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja katika wilaya yetu ya Igunga na aliweza kumkabidhi mgombea ubunge Mheshimiwa Henry Charles Kabeho ile ilani ambayo ataenda kuisimamia na kuitekeleza.
Wangapi mtampa? Mheshimiwa mbunge wetu Henry Charles Kabeho, wangapi mtampa kura? Richard Lubeleje.
Kwa hiyo mimi wananchi niondolee hofu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama imara, ni chama ambacho kinapambania maslahi ya wananchi.
Haya, pamoja na hayo ninawashukuru asanteni.
Kwa hiyo waendelee kukiamini. Na hao wagombea leo wamenadi sera ambazo zinatoka kwenye ilani, wakaisimamie vizuri na wasiwe na hofu wananchi, na sisi kama chama tutawasimamia wagombea kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 inatekelezwa kwa 100%. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Zaidi ya wote niombe sana wananchi wanaotoka katika kata hii na mji huu wa Igunga, mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 wakapige kura za ndio kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wakampe kura za ndio mgombea ubunge wa jimbo la Igunga Henry Charles Kabeho kura za ndio, na wakapige kura za ndio kwa mgombea udiwani ambaye ni kijana mwenzangu Richard Lubeleje.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wa CCM wilaya. Nichukue nafasi hii kukushukuru pamoja na kamati yako ambayo umetuheshimisha kuja wagombea wetu. Yote mliyoeleza tutayatii na sisi tutatekeleza takiwa. Sasa tusimame kwa ajili ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi tu.
Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana.
Leo tupo hapa katika kitongoji cha Store, kata ya Igunga, Katika uzinduzi wa kampeni za Mheshimiwa mtarajiwa diwani wetu Richard Pascal Lubeleje ambaye zimezinduliwa hapa leo. Lakini uzinduzi huu leo umefana sana, kwani wana CCM wote tumeamua kuwa na mafiga matatu, yaani kuchagua kula za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu rais wetu, lakini kula ya pili kwa Charles Kabeho, lakini kula yetu ya tatu ambalo jifa la tatu tutakwenda kumpatia Richard Pascal Lubeleje. Wanachama wote tumekubaliana hatutaweza kuchanganya mafiga ili tuweze kupata maendeleo kwa pamoja. Lakini kampeni hizi za leo za uzinduzi zimehudhuriwa na watu wengi sana, haijatokea katika kata yetu, na zimefana sana kwa hamasa nyingi, lakini pia na kuhakikishia wagombea wetu, kumhakikishia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mafunda Temanya kwamba tutatoa kula za kishindo kwa wagombea wetu wote.